Katika kipindi chako pendwa cha Live Theater, maisha na upasuaji. Na siku hii ya leo tunakwenda kuzungumzia, tunaona mbele yetu sasa hivi tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, katika kuchagua wabunge, madiwani, lakini pia kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi siku hii ya leo tutazungumza ukatili wa kijinsia kwenye kipindi hiki cha uchaguzi. Tunaona mambo ambayo watu wamekuwa wakifanya ukatili wa aina mbalimbali. Tuko na mtaalamu hapa ambaye atakwenda kuzungumza na kutuambia kwa kina ili tuelewe. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kuwa familia ya Gift Online TV. Karibu sana.
Asante sana Esther, habari za kwako, habari za studio, habari za siku kidogo.
Salama, sijui za kwako na huko ulipo, maana ulipotea kwa muda mfupi, hatimaye umerudi tena.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kweli nilipotea, lakini sikupotea tu kwa sababu binafsi, hapana.
Ndio. Ndio. Okay.
Nilipotea kwa sababu ya kwenda kufanya kazi, na kazi ambayo nilikuwa nimeenda kufanya ni masuala haya ya jinsia, mambo ya ajenda ambayo tulikuwa tumeenda kwa ajili ya kuiwakilisha mkoa wa Kilimanjaro.
Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Na mimi nashukuru Mungu nimeenda kuwakilisha mkoa wetu.
Ndio.
Basi tulikuwa tuna kikao cha mwaka ambao tulikutana askari Tanzania bara na visiwani, ambapo tulifanya pale Dar es Salaam, na baada hapo tulienda Zanzibar.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tuliongea mambo mengi mazuri, maana kuna kampeni ambayo inazinduliwa ya Tuambie Kabla Hawajaharibiwa awamu ya pili.
Okay. Ndio. Okay.
Na kampeni hiyo tayari imeshaanza, tunapita mashuleni, vyuoni. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimerudi salama, na kweli niliwamisi wananchi wangu wa mkoa wa Kilimanjaro.
Ndio.
Tunashukuru Mungu kwa uwezo wake tumerudi.
Sawa, siku ya leo tunazungumza sasa kuhusiana na ukatili wa kijinsia kwenye kipindi hiki cha uchaguzi.
Tunapambana na ukatili.
Tunaona tupo kwenye uchaguzi sasa hivi. Tungependa kufahamu, mtazamaji pia wa Gift Online TV angependa kufahamu kwamba ukatili ni nini?
Nashukuru kwa swali zuri.
Ndio.
Tukizungumza ukatili, ni kweli swali lako liko zuri na swali ambalo nimelipenda, kwa sababu sio kila mwananchi anaelewa ukatili ni kitu gani.
Ndio. Yeah, sio wote.
Sio watu wote. Sasa labda kabla sijaanza ukatili kuelezea, labda nijitambulishe mimi, na baada ya hapo nilitambulishe dawati la jinsia na watoto ili watu waweze kulielewa.
Ndio. Okay. Kulifahamu. Okay.
Mimi kwa majina naitwa Sergeant Mwajabu, natokea dawati la jinsia na watoto mkoa wetu wa Kilimanjaro.
Ndio.
Nimekuwa nikija kwenye vipindi mara kwa mara na nimekuwa nikizungumza sana na watu wa mkoa wa Kilimanjaro, na wanaotusikiza kwa mikoa mingine pia wanakuwa wanafaidika kupitia jeshi la polisi kwa mkoa wa Kilimanjaro.
Ndio. Okay.
Na nikisema dawati ni kitu gani? Dawati ni kitengo ndani ya jeshi la polisi ambalo limeanzishwa kwa lengo mahususi kwa ajili ya kuihudumia jamii.
Okay.
Na nikisema kuihudumia jamii, basi ninamaanisha wananchi ambao wanatusikiliza. Na katika huduma hiyo tunayotoa kwa jinsia zote mbili, ambayo ni me na ke.
Mbili. Okay. Okay.
Kwa hiyo namaanisha kwamba wanaume na wanawake pia wote wanakaribishwa katika madawati yetu kwa ajili ya kutoa matatizo yao ambayo wanakutana nayo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sio ile kwamba dawati ni kwa ajili ya wanawake peke yao, hapana.
Ndio.
Dawati la jinsia ni kwa ajili ya kuhudumia jinsia zote mbili ambayo ni me na ke.
Na ke.
Kwa hiyo karibuni sana.
Okay.
Sasa naomba nirudi kwenye swali lako ambalo umeniuliza maana ya ukatili wa kijinsia.
Ndio. Okay.
Tunapokuwa tunasema ukatili, tunamaanisha kwamba ukatili ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu wa jinsia yoyote, awe wa kike au wa kiume kama nilivyosema, na kitendo kile ambacho anakuwa amefanyiwa basi kinamletea madhara.
Ndio. Okay.
Katika ukatili ule ambao anakuwa amefanyiwa, kunakuwa amefanyiwa ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono na ukatili wa kiafya pia.
Ndio.
Kwa sasa nikisema hivyo ninakuwa nimemaanisha kwenye aina za ukatili.
Aina za ukatili.
Kwa hiyo kwenye aina za ukatili, kwa sababu tumezungumzia maana ukatili, kwa hiyo nimeunganisha na aina za ukatili ambazo ziko nne.
Ndio. Okay.
Katika ukatili huo tunaona kuna ukatili wa kimwili, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kingono na ukatili wa kiuchumi pamoja na ukatili wa kiafya.
Okay. Okay, sawa.
Sawa, moja kwa moja basi tungeweza kufahamu sasa ukatili wa kijinsia kipindi cha uchaguzi, kwa sababu tumezoea misukosuko ya hapa na pale kipindi cha uchaguzi. Tungeweza kufahamu sasa kuhusiana na ukatili wa kijinsia kipindi cha uchaguzi.
Ukatili wa kijinsia katika kipindi hiki cha uchaguzi, tuko kweli kwenye kipindi ambacho ni cha uchaguzi, na kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe kuna amani, na wananchi pia wajitahidi kuitafuta amani wao kama
Ndio.
Wow.
wao au sisi kama sisi, kwa sababu tunatakiwa tuilinde amani ili mwisho wa siku Wote tuwe katika ile hali ya amani na furaha, kwa sababu tukumbuke tukipoteza ile amani, wanaoathirika wakubwa ni watoto, wanawake, na tukisema wanawake pia tunamaanisha na wale pia wajawazito, kwa sababu ndio watu ambao wanaingia katika majanga makubwa zaidi.
Sisi. Mm. Okay.
Kwa hiyo tujitahidi kuitunza amani, ni jambo la msingi sana. Sasa katika masuala haya ya siasa ambapo ukatili unaingiaje sasa? Unaweza kukuta labda mgombea ambaye anagombea amesimama kwa ajili ya kujinadi kuomba kura zake.
Ndio.
Okay.
Lakini sasa kuna baadhi ya watu ambao wanatumia nafasi ile kumbeza, yani kumshusha ile hadhi yake ambayo anakuwa yuko nayo, labda amesimama, labda mimi Mwajabu ninasimama kwa ajili ya kulitangaza dawati letu la jinsia na watoto, lakini wakati mimi nimesimama naongea sera zangu na jinadi, lakini unakuta kuna mtu ambaye yeye hafurahishwi na yale maneno ambayo mimi nakuwa naongea kwa chuki zake binafsi tu za mwenyewe, anaamua kunifanyia mimi ukatili wa kisaikolojia.
Okay. Yeah.
Anaweza kaniongea tu mambo mabaya, yani lengo ni kunishusha, kunifanyia ukatili wa kisaikolojia, yani kunifanya kama nijisikie mnyonge na kunipoteza malengo yangu ambayo nakuwa nataka kufanyaje kuyaongea.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukatoa neno ambalo ni ukashauti, ukaongea neno ambalo mimi niko juu kwenye jukwaa, lakini nikasikia zile ambazo maneno unaokuwa umeongea huko ya chini, lakini moja likapita likanipoteza kwenye lengo kabisa ambalo nilikuwa nataka kuzungumza.
Yeah. Umezungumza. Kuzungumza.
Kwa hiyo unakuwa umenifanyia ukatili wa kisaikolojia, tayari nakuwa nimeshasika kisaikolojia.
Okay. Okay.
Lakini pia kwa mgombea mwenyewe ambaye anakuwa amesimama pale juu, basi anatakiwa tu ajitathmini yeye kama yeye, asijifanyie ukatili kwanza yeye mwenyewe, kwamba hakikisha amevaa mavazi ambayo ni ya star, amevaa smart yupo, ambapo hajavaa nguo za ajabu.
Okay. Okay. Okay.
Kama ni nguo ya chama chake basi avae nguo ya chama chake, lakini ni heshima. Sio anakuwa amevaa vitu ambavyo vinamfanya yeye mwenyewe akajifanyia ukatili wa kisaikolojia na mtu akapata kuongea lile neno lolote ambalo litamfanya apoteze uelekeo, apoteze mudi, apoteze morali kutokana na maumbile, kutokana na mavazi ambayo anakuwa amevaa.
Ndio. Ulikuwa. Okay. Ndio. Amevaa.
Sasa hapa itaangalia kwa mwanamke, lakini pia kwa mwanaume pia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ule muonekano, jiamini na simama, ongea sera zako, kuliko unakuwa umevaa vitu ambavyo sio, havina star.
Ndio. Okay.
Wewe mwenyewe unakuwa umeanza kujifanyia ukatili wa kisaikolojia. Kwa sababu ukatili wa kisaikolojia nimeongea katika zile aina nne za ukatili.
Ndio. Okay.
Sasa nikija sasa ukatili kwa masuala hayo ya siasa, ndio tunaona sasa ule ukatili wa kijinsia unavyokuwa umeingia katika masuala ya yule anayegombea.
Mm.
Lakini pia tukiacha yule mtu ambaye anagombea, madhara hayo hayo yanaweza katokea kwa mwananchi ambaye mwananchi huyo ameenda kwa ajili ya kusikiza sera za mgombea ambaye anaongea kitu gani, ambaye anataka kuiletea nchi yake, ambaye anataka kutuzungumzia nini katika jimbo lake, tuweze kumsikiliza.
Okay. Okay.
Lakini wale sasa wananchi ambao wanakuwa wameenda eneo la tukio wanafanyaje ukatili wa kisaikolojia au ukatili wa kimwili?
Mm.
Sasa unakuta kuna vyama viko vingi tofauti tofauti, kila mmoja anakuwa yupo katika chama chake au labda wenyewe ni wenyewe kwa wenyewe pia.
Chama chake. Okay.
Sasa maneno madogo madogo yanaanza, maneno maneno pale, mara ugomvi, mwisho wa siku anaamua kushikana na kupigana, tunaanza kupoteza amani sasa hapo.
Okay.
Na pia mnakuwa mmeharibu utaratibu wa yule mtu ambaye amesimama kwa ajili ya kuzungumza sera zake, labda atawaletea katika mkoa wako, katika jimbo lako, mnashindwa hata kusikiliza ambacho ametaka kwenda kukiongea, nyinyi mnaanza vurugu na mwisho wa siku huku mnapigana, fujo zinaanza, mnaharibu tena mkutano.
Okay. Yeah.
Kwa maneno tu, labda huyu unakuta ni chama hiki, huyu ni chama hiki. Kwa hiyo unakuta sasa ule ugomvi mdogo mdogo ambao unakuwa umetokea, mwisho wa siku unakuja kuwa ugomvi mkubwa eneo la tukio, na mnaanza kupigana.
Yeah.
Sasa katika kupigana tunaita sasa ule ukatili wa kimwili, mtaumizana. Kwa hiyo katika kuumizana, mwingine anaweza kaumia, akajeruhiwa, kujeruhiwa, sababu tunaona vitu kama hivyo, lakini tunaomba visitokee, na ndio maana tukasema tunatoa elimu ili kuweza kuzuia ili mambo kama hayo wananchi waelimike, ili mambo kama hayo sasa yasiweze kutokea kutokana na elimu ambayo wanakuwa wamepewa.
Mm. Yeah. Okay. Ndio. Ndio. Okay. Wamepewa.
Kwa hata wananchi ambao wanatusikiliza, kwa elimu hii itakuwa ni faida, kwa sababu ndiko tunakoelekea, kwamba ukiona kitu ambacho kinakukwaza basi ni bora ukaondoka eneo la tukio, ukaenda zako nyumbani, ukaacha amani ya watu iendelee.
Okay. Iendelee.
Kwa sababu kuvuruga amani tayari inakuwa, unajua kuitafuta amani ni kazi, lakini kuilinda ni rahisi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tujitahidi tusisababishe ugomvi tukafanyana ukatili wa kimwili Kwa sababu kupigana huwezi jua, unaweza kumpiga mtu sehemu bahati mbaya, lakini katika zile fujo akaanguka, labda ameangukia pale kuna kisiki, labda kuna sehemu ameangukia, labda ni sehemu ni kuna jiwe, lakini mwisho wa siku ile kuanguka akapoteza maisha.
Okay. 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 Yeah.
Katika kupoteza maisha na mwisho wa siku sasa wewe utaondoka na kesi ya mauaji.
Okay.
Sasa kuondoka na kesi ya mauaji tayari unakuwa umeshaita shida katika familia. Sasa tena wewe utapelekwa magereza. Lakini kumbuka pia una familia ambayo inakutegemea.
Yeah.
Kuna watoto, kuna mke.
Ndio.
Sasa unakuwa familia inakuwa na tayari inaingia kwenye matatizo.
Kwenye mteja.
Kwa hiyo tujitahidi na kujilinda na vitu kama hivi ili tuweze kulinda amani.
Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, anaitupa nguvu ya kuwa humu ndani ni maji ya uzima. Maji haya yanapatikana ndani ya huduma tu. Huduma hii ni ya huduma ya Mlima Moria Ministry iliyoko chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Kama unatoka mkoani Arusha, ni kituo ni kimoja, utashukia kituo cha mashine ambacho kiko mbele ya Maili Sita. Utaenda mbele kidogo utakutana na bango kubwa la ratiba za ibada. Lakini kama unatokea Moshi mjini vile vile utashukia kituo cha mashine, utarudi nyuma kidogo utakutana na bango la ratiba za ibada. Siku za ibada mahali hapa ni Jumatano, Ijumaa pamoja na Jumapili. Siku ya Jumatano na Ijumaa ni saa 8 mpaka saa 11, lakini siku ya Jumapili ni saa 6:30 mpaka saa 10:30. Wote mnakaribishwa kwenye huduma ya Mlima Moria Ministry. Mtazamaji wa Gift Online TV, tunaendelea kuzungumza masuala ya ukatili wa kijinsia kwenye kipindi hiki cha uchaguzi. Tunaona uchaguzi umeshaanza, kampeni zimeshaanza, ndo tunakwenda kuzungumza sasa ukatili unakuwa wa namna gani. Na wewe endelea kutazama, endelea kuandika komenti yako hapo ili uweze kujifunza mengi, upate uelewa wa mengi. Pengine kuna kosa ambalo wewe unalifanya, unaweza ukaliacha, lakini ukaendelea kuacha amani ikatawala na furaha katika kipindi hiki cha uchaguzi. Madhara ni yapi kwenye kipindi hiki, kwenye masuala mazima tukizungumzia ukatili?
Madhara yapo ni mengi, ambapo mojawapo tayari nimeshalisema, kunaweza kukatokea vurugu, amani ikapotea, lakini pia vifo, majeruhi, tayari amani tena inatoweka, lakini pia kuwatoa, yani mfano ni ule mgombea, lakini mwisho wa siku ukampoteza malengo yake, lakini familia pia mmomonyoko ukawa umekosekana.
Ndio. Okay. Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo madhara yapo ni mengi, na ndio maana tukasema tuendelee kuilinda amani, tusiweze tukaipoteza, sababu Tanzania tuna amani.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo wa kuilinda amani ni sisi wenyewe wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tujitahidi tuweze kulinda. Ndio maana sisi kama dawati la jinsia na watoto tunapenda kutoa elimu zaidi, kwa sababu tunataka kuzuia zaidi. Na ile kuzuia zaidi ndio kama hivi tunatoa elimu.
Okay. Yeah.
Kwa sasa watu wachukue yale ambayo tunawaelekeza na wayaache yale ambayo wanao katika nafsi zao, waache zile tuseme chuki na waache kuwa na zile roho mbaya ambazo visa tu visababu ambavyo havina vya msingi.
Ndio. Okay. Ndio.
Tuombeane amani, tuombeane heri.
Okay.
Aliyepata basi mwache apate, ni bahati yake.
Bahati yake, okay.
Kwa hiyo tuombeane tu baraka, tusiombeane mabaya.
Ndio.
Kwa hiyo madhara yanakuwa yako mengi, lakini tukipambana na tukijitahidi kuzuia basi madhara hayatakuwepo.
Okay.
Sawa, kipi wanatakiwa kupaswa kufanya wagombea pamoja na wananchi ili kukwepa sasa ukatili wa kijinsia kwenye kipindi cha uchaguzi?
Okay.
Wagombea wanatakiwa tu wawe watulivu. Tunaambiwa kwa mfano sisi jeshi la polisi tunaambiwa kuwa mtulivu wakati wa hatari. Kwa hiyo wagombea wanatakiwa kuwa tuna busara, lakini pia wananchi ambao tunaenda kwenye eneo la tukio tunatakiwa tuwe pia na busara, lakini pia tuwe tuna uvumilivu katika mioyo yetu.
Okay.
Haijalishi kama ni mgombea unapewa maneno mabaya ya kukuumiza, ya uongo, ya ukweli, lakini jaribu kuwa na kaba. Wanasema jaribu kuwa na ile kuvumilia au kuwa na subira. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na subira.
Okay.
Subira ni kitu kimoja kizuri sana, lakini ile subira yako inaepusha vitu vingi. Kukaa kimya sio ujinga.
Yeah.
Kukaa kimya kuna vitu unaepusha. Kwa hiyo kuwa na subira, kuwa mvumilivu, mwisho wa siku kampeni zitapita, na mwisho wa siku kama wewe umepata basi utaendelea na maisha mengine. Lakini pia ukishakuwa tayari katika ile nafasi, basi usichubebe zile chuki ambazo tayari mko nazo kwenye masuala ya kampeni, sio kwenye manini.
Okay.
Tunaanza moja, angalia nafasi yako, umewaahidi nini wananchi, basi katekeleze yale ambayo uliwaahidi, na mwisho wa siku amani itawale.
Okay.
Sio kwamba huyu alinifanyia hivi kwenye kampeni sasa nitamnyoosha. Hapana. Tuwe na subira, tuvumilie, kwa sababu pale kila mtu anakuwa anaongea la kwake, kwa hiyo ni kiasi cha kuyachukua na kuyameza.
Ndio.
Basi ni kumwomba Mwenyezi Mungu akupe subira, basi uanze kufanya kazi katika hali ya maadili Unyenyekevu na upole na kuwasikiliza wananchi wako na kuwatendea haki.
Okay. Sawa, nini ushauri wako ama rai yako kwa wananchi wote, sio tu wagombea, wananchi wote ili kuendeleza amani ya Tanzania?
Mimi kwa wananchi nawaombea, cha kwanza tumshirikishe Mwenyezi Mungu.
Okay. Ndio.
Kila tunapokuwa tunaenda kwenye kusali, kila mmoja kwa dhehebu yake, tuiombee nchi, tuwaombee viongozi wetu, lakini pia tuwaombee wale ambao wanasimamia wakatende haki, tuwaombee Tanzania iwe na amani na kila mmoja kwa nafasi yake.
Okay. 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 Ndio. Okay.
Basi tukiombea nchi amani isije ikatoweka. Kama nilivyosema, amani ikitoweka kuja kuirudisha ni kazi.
Ndio. Yeah.
Tulinde amani ili tuweze kuendelea kulinda watoto, kwa sababu nimeshasema wanaoathirika sana sana ni watoto na wanawake.
No, okay.
Wanaume wanaathirika, lakini wanaume kidogo wenyewe wanaweza kupambana, kukimbia hivyo ni, lakini mtoto mdogo hawezi, atamtegemea mzazi.
Yeah. Hawezi. Okay. Mama.
Na katika mzazi mwenyewe sana sana ni mama. Mama ndio huyo tunaona anakimbia, mwingine ni mjamzito, lakini kabisa tunaona nchi za watu ambazo zilivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tuombeane heri, niwaombe mimi nawatakia kila la heri wenye nafasi zao, basi wakatende haki, wakafanye ziara zao ziwe na amani, basi Mungu akatubariki wote kwa pamoja.
Ndio.
Lakini pia tuwafichue wale wahalifu ambao wanafanya vitendo vya ukatili wa kijinsia, haijalishi wa chama gani, lakini kama anafanya kitu ambacho ni kibaya kitakuja kuleta madhara katika nchi, basi ni vyema tukawafichua wale wahalifu, wakatoa taarifa kwa jeshi la polisi.
Okay. Okay.
Na ukitoa taarifa ni watoe tu hofu, wasije wakawa na wasiwasi au wakawa na ogopa kwamba siri zangu zitatolewa.
Okay.
Jeshi la polisi ni waaminifu sana.
Ndio. Okay.
Ni mkoa wowote ambapo upo unaona kuna taarifa mbaya, basi ni vyema kama wewe upo mkoa wa Kilimanjaro lakini sasa ukaogopa labda nikitoa taarifa katika mkoa wangu basi labda huyu atanisema, lakini nimtoe tu hofu kwamba amani ipo na usiri upo, lakini siri ianze na wewe.
Okay.
Huwa napenda sana kusema kwamba siri ianze na wewe mwenyewe.
Na mtu mwenyewe. Okay.
Alafu ukishatunza ile siri yako, ukiona labda mimi siwezi kwenda, nenda kwa RPC yupo, mfuate muda wote, atakusikiliza na ataipokea taarifa yako na ataifanyia kazi.
Okay.
Umeona huwezi kwenda kwake, kuna RCO yupo. Lakini pia hata sisi wadogo kwanza kutuletea kama utuamini, basi hata kama ni mkoa mwingine upo, labda ni ndugu yako, unajua baba mimi ni ndugu yangu labda katika kazi yuko sehemu fulani, mpigie simu mwambie kuna moja kuna mbili, basi yule atafikisha taarifa na kazi itafanyika, kwa sababu jeshi la polisi liko Tanzania nzima.
Apige simu. Okay. Yeah.
Muhimu tuombeane amani. Amani ni kitu kimoja kikubwa sana.
Kizuri.
Sawa kabisa, karibuni na dawati la jinsia tuko masaa 24. Tupo kwa ajili ya kuwahudumia.
Okay. Basi mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Nikwambie tuendelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Gift Online TV. Nikutakie siku njema.